Swala la mwisho kwa siku ya leo nadhani limeshika headline katika siku mbili hizi ni la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili ambaye alizungumza kwenye kituo kimoja cha radio hapa jijini Dar es Salaam. Sisi kama klabu tumemuita Kabwili kwa sababu bado alikuwa na matatizo ya kifamilia. Tumemuita tukae naye atueleze kinaga ubaga juu ya swala hili, kwa sababu yeye alipolizungumza Kabwili ilikuwa anazungumzia historia. Unajua, unapozungumzia historia sidhani kama mtu anaweza akakuhukumu kwa kuzungumzia historia. Kwa sababu malalamiko rasmi kabisa juu ya swala alilolisema Kabwili yalitolewa tarehe 12 mwezi wa pili 2019 na kocha Mwinyi Zahera. Yale yalikuwa malalamiko rasmi. Kwa hiyo action zingechukuliwa pale. Mchezaji wetu hapa alikuwa anatoa historia yake tu, uzoefu wake kucheza mechi kubwa kama ile na umri wake ni mdogo, changamoto gani alikutana nazo, kwa hiyo akaelezea hizo changamoto. Kwa hiyo kwa sababu limekwenda hivyo, na sisi tunasema tumemuita mchezaji wetu tukae naye atueleze kinaga ubaga nini kimetokea, tukusanye evidence zote tuzipeleke kwenye vyombo husika, vyombo vya sheria ambavyo vinaweza kuchunguza haya maswala, halafu ndio wao sasa watateki huko kutoka kwenye uchunguzi wa kisheria. Hatuamini katika kukaa kwenye kamati na kujadili kauli iliyotolewa redioni juu ya tuhuma hizi, kwa sababu ni tuhuma za kijinai, sio za kimaadili. Sisi tunaamini hivyo, ndio maana tunataka tuende kwenye vyombo vya kisheria, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kuchunguza swala hili. Nawashukuruni sana, na kama kuna maswali karibuni. Karibu.
Sawa. Swali la kwanza ambalo nataka kuuliza.
Tuwe brief kidogo kwa sababu ya muda, najua.
Swali la kwanza ambalo nataka kuuliza, sawa, TFF wamezuia kiasi gani cha pesa kutoka kwa mdhamini gani kwenu, na deni ambalo wanasema wao ni kiasi gani mpaka kushindwa kuachia pesa yenu kutoka kwa mdhamini?
Lingine? Wasema swali la kwanza. Lingine tajibu yote ili tuweze kumaliza haraka.
Lakini pia Bumbuli, unaweza ukahadi hapo ni madeni gani ambayo umewaambia ama hizo faini unatakiwa mlipe kwa makosa gani haya ambayo mmehukumiwa sasa ama ya nyuma?
Karibu.
Na Bumbuli hapo umepata kuzungumzia kuhusiana na kama hamtendewi haki na TFF. Sasa hayo malalamiko yenu ambayo mmeyapeleka kama hayajapata ufumbuzi, nini hatua gani Yanga itachukua? Lakini vile vile utaratibu ukoje kwa wachezaji wenu kutoka kwenda katika media?
Okay.
Japo Bumbuli asichaguliwe kati ya
Mwingine? Tumemaliza eh? Sawa. Swali la kwanza, pesa kiasi gani kutoka, tumesema kutoka kwa mdhamini wa ligi kuu ambaye ni Vodacom. Kwa hiyo kiasi gani cha pesa singeweza kutoa figa hapa kwa haraka haraka ni kiasi gani, lakini pesa inayotoka kwa mdhamini wa ligi kuu ilipoingia tu bodi ya ligi wao wakazuia, na walichokuwa wanatuelezea pamoja na faini hizi, lakini pia madai mengine ya wachezaji wetu ambayo sisi hatujaitwa kwenye hayo mashauri.
Bumbuli, mimi sijaridhika. Yaani sijaridhika.
Haitoshi hapo hapo, inatosha. Twende swali jingine.
Hujaridhika, yani utaratibu unataka figa au unataka nini?
Inatosha. Ah, mimi nataka figa, ndio nimesema imeshatosha.
Figa hatuwezi kusema. Figa iliyozuiliwa bodi ya ligi wanajua. Na figa tunayopata sisi mgao kutoka kwa mdhamini, bodi ya ligi wanajua. Kuna mengi tutakuja kuyaeleza, madudu mengi sana. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo. Tutachukua hatua gani? Ni kwamba sasa tunasubiri tuone action zao watakazochukua baada ya sisi kuwapa hii barua, kwa sababu ni utaratibu mzuri na tumefanya utaratibu wa kiungwana. Wao walienda kwenye press wakazungumza, wakatuletea barua na sisi tumewapelekea barua, alafu tumetoka kwenye press kuzungumza. Kwa hiyo majibu yao ndio yatadetermine hatua gani tutakayochukua tena hapo baadaye. Kwa hiyo siwezi kusema tutachukua hatua gani leo wakati hatujajua wanajibu nini. Kwa hiyo tuwaache wajibu, wakisha tujibu na sisi tutaona what the way forward. Lakini tunasema kwamba halitaishia hivi hivi tu, lazima kama tufikie consensus wote.
Yaani kila mmoja aridhike. Hatuwezi kuendelea na mambo kama haya wakati sisi haturidhiki na tunaona kwamba hatutendewi haki kwenye ligi ambayo tunashiriki. Utaratibu wa waandishi wachezaji wetu kwenda kwenye media, kiutaratibu wachezaji wetu hawawezi kwenda kuhojiwa na vyombo vya habari bila kupitia kwa afisa habari. Nadhani waandishi wengine mmekwishaona mkiwahoji wachezaji, mkiwapigia simu wanakuambia mpaka unipigie mimi. Sawa. Kwa hiyo utaratibu upo mzuri kabisa, isipokuwa kwa kesi hii ya Kabwili ilikuwa yeye aliitwa kama mkurugenzi wa ile michuano yake ya Gipco anayoiendesha kule Tabata. Kwa hiyo alikwenda kuelezea mafanikio ya ile michuano yake. Lakini katika hali ya kawaida, unajua sisi waandishi tulivyo, akaulizwa hilo swali ambalo lilikuwa linahusisha klabu pia na yeye mwenyewe kama mchezaji na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo alipolijibu ndio likaleta shida, lakini utaratibu uko vizuri na tumesema wazi kwamba kama kuna taratibu za ndani ambazo tunaziona amezikiuka, basi zitakuwa za huku ndani kulingana na hicho ambacho amekitenda.
Fresh. Yakobo asiulize. Dereva.
Nani? Sasa.